For the official weigh-in, he is a local hero, a rising superstar. It's Hassan Mwakinyo.
Hili ndio pambano ambalo ni main card tunaweza kusema, na co main card ilikuwa ni pambano la Oron Waj Durodora na Shaba Jongo Jongo. Baada ya hilo main card itakuwa ni Hassan Mwakinyo na Antonio Mayala.
And his nickname is One Time Champions.
Huyu ni Hassan Mwakinyo, One Time Champions, akienda kupima uzito
Hassan Mwakinyo, one time, weighs in at 69.6 kg. This event is for the WBC Africa Boxing Union Super Welterweight title over 12 rounds.
akiwa na uzito kilo 69 point.
Your main event is a WBC title event for the Africa Boxing Union Super Welterweight title. And in the blue corner, all the way from Angola, it's Antonio Mayala.
Mayala. Huyo ni Antonio Mayala sasa ikifika zamu yake kupima uzito baada ya Hassan Mwakinyo kupima uzito. Hao wanapigania mkanda wa WBC Africa.
Antonio Mayala weighs in at an even 68 kg.
Kwa chama African Boxing Union.
Ladies and gentlemen, your main event of the evening.
Jana Hassan Mwakinyo alipoulizwa alisema kwamba kinachomsikitisha ni kwamba Antonio Mayala mkanda huu, kwamba nikukumbushe kwanza, uko huru, haumilikiwi na bondia wote kati yao, wote wanauania, kwa atakayeshinda kesho anataka uchukua.
Gentlemen, face off. Face each other.
Jana Hassan Mwakinyo ni kwamba Hassan Mwakinyo ameanza mbwembwe akitamba pale. Tusubiri. Yote itafahamika kesho katika ukumbi wa Next Door Arena kuanzia saa 2 usiku kupitia DStv channel namba 294.
And now can you face the front, guys?
Lakini kama unaweza kufika ukumbini pia sio vibaya, unaweza kupata tiketi yako pale kutazama pambano hili.
Face it. Ladies and gentlemen, now you can make as much noise as you like.
Hassan Mwakinyo jana alisema, nilikuwa nakusimulia hapo, baadaye nikaona kuna vitu ambavyo vinaendelea inabidi nikuelezee kidogo.
This is the main event of the evening. Let's hear it for Hassan Mwakinyo and Antonio Mayala.
Katikati ni mdhamini mkuu wa pambano hili KCB, Augustina Manyeni kutoka KCB Bank kama wadhamini wakuu ndio ameshika mkanda ule ambaye bingwa kesho atauchukua.
And over to you, Jimmy.
Lakini jana nikwambie tu Hassan Mwakinyo alisema
Kabla hujaondoka Mwakinyo ndugu yetu, neno la mwisho baada ya kupima uzito, comfortable weight, kila kitu kiko sawa, tunakusubiri kesho.
kwamba kinachomsikitisha kwamba Antonio Mayala amenunua ugomvi ambao sio wake. Unajua mwanzoni ilikuwa Hassan Mwakinyo apigane na bondia kutokea Zimbabwe na Brandon Dennis, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwisho Brandon Dennis akapata majeraha ya bega na kushindwa kupigana.
Watanzania wote ambao wamepata ile kuangalia shughuli yangu ninayofanya, kama wanamichezo, nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ambaye nchi nyingi hazijaruhusu michezo, lakini yeye kwa upendo wake ameamua kuondoa vikwazo tuweze kupata cheza nao wiki moja, sio kitu kidogo.
Kwa hiyo akatafutwa mbadala wake ambaye ni Antonio Mayala amekuja katika pambano hilo, lakini Mwakinyo anakuambia ni kama ameununua ugomvi ambao sio wake. Kwa atampiga kwa nini?
Lakini ninachosema, nimejiandaa vizuri na timu yangu tuko vizuri.
Kwa hasira zote, kwa nini? Mwenyewe anasema amefuga hasira, kwa nini ameingilia ugomvi ambao sio wa kwake?
Mimi nahesabu huu ni mkanda wangu katika idadi ya mikanda ambayo nimeushika.
Jana kuna kitu ambacho umesema kidogo kimewasumbua waandishi wa habari, wananung'unika, sio hawanung'uniki, wanashangaa. Ulisema kwamba huyu ameingilia vita ambavyo vimuhusu, ugomvi ambao umuhusu, ulimaanisha nini?
Ni kwa sababu mpinzani wangu wa kwanza hakuwa huyu, lakini ilitokea akasema amepata cutting ya bega na hawezi kushuka kwenye fight. Sijui ni cutting kweli au ni wasiwasi. Kwa hiyo huyu ameingilia ugomvi ambao haujui chanzo chake ilikuwa ni nini. Kwa hiyo nitampa kama ilivyotakiwa apewe.
Kesho kama kazi. Mwakinyo tafadhali, makofi.
Huyo ni Hassan Mwakinyo anasema huyu ameeleza kwa nini, ameeleza kwa uzuri kabisa kwa nini amesema huyu ameingilia ugomvi sio wake.
Ndugu yetu, kama ulivyomsikia Mwakinyo yuko tayari, weight yake kama kawaida, mpinzani wako wewe, hii fight umechukua kwa short notice, unajisikiaje sasa hivi baada ya kupima uzito?
Sasa tumsikilize Antonio Mayala, yeye ana nini cha kuzungumza.
Yeah, does it matter for me? Yeah, he give me a short notice or what, but this is my job. I was ready since I was born, so I'm here to tell the world.
So you're the kind of a fighter who will take on everybody, any or anybody at any time,
Anytime, yes, I'm ready.
at home or away.
Away at home, I'm ready.
Thank you very much. A big round of applause for Mwakinyo.
Huyo ni Antonio Mayala anasema haijalishi chochote, lakini anachojua yeye anataka kufanya kazi yake kwa usahihi mkubwa.
Ladies and gentlemen, I have with me here our main sponsors presenting the Rumble in Dar second edition, Miss Christina, who is the Director of Marketing Liquor Pearls.
Hivyo hilo ndo pambano la mwisho katika usiku wa kesho, lakini ndo pambano la mwisho katika kupima uzito kwa hapa.
Christina, what do you think so far and how excited are you about this main event of the evening?
Sasa hivi tunamsikiliza ni mdhamini.
I am so excited.